Langu Profesa Mohamed Makame Haji, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Tupo hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika maonesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayoratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Tumekuwa hapa kuanzia tarehe 17 wakati maonesho haya yameanza hadi hii leo tarehe 22 ambayo tunaelekea ukingoni kwenye kufunga maonesho haya. Katika kipindi hiki chote cha maonesho tumekuwa na wakati mzuri wa kukutana na wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wanafunzi, wazee, wazazi, marafiki na wale ambao wanahusika katika sekta mbalimbali za kiuchumi nchini. Tumepata muda kubadilishana mawazo, lakini pia kwa wale wanafunzi waliohitimu mafunzo yao ya kidato cha 6 na kidato cha 4 wamepata pia nafasi ya kuzungumza na kushauriana na maafisa wetu wa udahili ili kuweza kupata uelewa wa fursa zipo wanazoweza kuzitumia za kujiunga na masomo ya elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Wiki hii imekuwa wiki ya mafanikio sana kwa sababu ya hali tulionayo, idadi kubwa ya wana maonesho walioshiriki, idadi imeongezeka kuangalia idadi iliyokuwa mwaka jana, mwaka huu wamekuwa wengi zaidi, hata wale ambao wanatoka nje nchi wameongezeka. Idadi wanaokuja kutembelea katika mabanda haya ya maonesho nao vile vile imeongezeka. Kwa upande wetu sisi SUZA tumekaribisha watu wengi sana ambao wamepata nafasi ya kubadilishana mawazo na kuweza kujua kitu gani tunakifanya. SUZA ni chuo kikuu ambacho kinamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kinaendeshwa chini ya taratibu na usimamizi wa Kamisheni ya Vyuo Vikuu ya Tanzania, ambao tunakwenda sambamba na maelekezo na miongozo iliyokuwepo kutoka katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia kwa upande wa Zanzibar, Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Amali na Mafunzo ya Amali, ambavyo vyote kwa pamoja vinatupa mwelekeo wa utekelezaji sahihi wa sera za taifa kwa ujumla wake, kwa upande wa Tanzania na pia kwa upande wa Zanzibar. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinatoa fursa ya kujiunga na masomo katika ngazi mbalimbali, kwenye ngazi za cheti, diploma, shahada, kwenye ngazi za uzamili pamoja na uzamivu katika maeneo mbalimbali. Tuna skuli 11 katika maeneo tofauti tofauti ya Zanzibar, katika kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba, ambayo maeneo haya tunatoa programu kulingana na skuli husika. Tuna skuli ya kilimo ambayo inatoa mafunzo ya kilimo, tuna skuli ya biashara inatoa mafunzo ya biashara, uchumi, mahesabu, manunuzi na mambo mengine. Tuna skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni ambayo imejikita zaidi katika uwanda wa lugha, na hadi sasa tuna lugha 8 na tunaelekea kwenye lugha ya 9 zile ambazo za kimataifa ulimwenguni, kusaidia jamii yetu kuweza kuwa na uelewa wa lugha mbalimbali. Lakini pia tuna skuli ya sayansi jamii na sayansi asili katika masuala ya sayansi mbalimbali tulionayo, ikiwemo sayansi za jamii, lakini pia sayansi za asili kama fizikia, kemia, biolojia. Tuna skuli ya afya na sayansi za tiba ambayo tuna programu za afya katika udaktari, katika uuguzi, katika maabara, na kwa mwaka huu tumeingiza programu nyingine mpya ambayo tunaenda kuanza nayo kwa mwaka wa masomo 2023 2024, shahada ya sayansi za maabara za tiba au za afya ambayo tunaanza nayo mwaka huu. Ni fursa ya aina yake hii kwa wale ambao wanataka kuomba katika chuo chetu kuweza kupata nafasi ya kujiunga nasi. Lakini pia tuna skuli ya kompyuta, TEHAMA pamoja na mafunzo ya habari ambayo imejikita zaidi katika masuala mazima ya TEHAMA, tukiangalia upeo na upepo uliokuwepo hivi sasa ulimwenguni kwamba tunaelekea au tupo katika matumizi ya TEHAMA katika kila maeneo. Skuli yetu hii inatusaidia kwa karibu sana kutoa wataalamu wenye uwezo mkubwa sana wa mambo haya ya TEHAMA pamoja na masuala mazima yanayohusiana na kompyuta na habari. Lakini pia tuna skuli ya elimu. Katika masuala mazima ya elimu tumejikita hapo. Tuna skuli nyingine inayohusisha Mambo ya utalii katika taasisi yetu ya utalii ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambayo inatoa programu zake katika ukarimu pamoja na masuala ya hoteli. Nayo hii ni sekta nyingine ambayo kwa Tanzania imekuwa ni moja kati ya miongoni mwa sekta zinazopigiwa mfano kutokana na mwamko wa serikali pamoja na wananchi kuwekeza katika masuala haya ya utalii. Tunaona viongozi wanaoyafanya katika kukuza utalii nchini. Tunapata mfano mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyokuja na wazo na kampeni ya kutumia Royal Tour. Hii inatusaidia kuweka mambo yetu sawa kama taasisi za elimu ya juu, kutengeneza wataalamu na wale ambao wataenda kuhudumu katika maeneo haya. Kwa hiyo skuli hii inafanya kazi kwa karibu kabisa na sera zilizokuwepo ili tuweze kupata wataalamu ambao watatufikisha pazuri katika viwango vinavyotakiwa kwenye sekta hii ya utalii ambayo pia inakwenda sambamba na sekta ya uchumi wa buluu kwa upande wetu sisi wa Zanzibar, lakini pia hata kwa upande wa Tanzania bara katika maeneo haya ya uchumi wa buluu sasa hivi yanaonekana kuwa na mwelekeo mzuri kabisa. Chuo tunajipanga kuongeza nguvu katika utekelezaji wa shughuli zetu kwa kuingiza programu mbalimbali zinazoendana sambamba na mahitaji ya soko na kuweza kuandaa vijana ambao wataweza kuwa na uwezo wa kujiajiri na kuwa na uwezo wa kuajiriwa. Na hii inakwenda sambamba na kauli mbiu ya maonesho haya ya kuwajengea uwezo au vyuo vikuu ama elimu ya juu kutengeneza uwezo wa utendaji au kuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa kupitia sayansi na teknolojia ili kuingia katika uchumi shindani. Tukiangalia haya kwa undani wake, tunaona namna gani Chuo Kikuu cha Taifa kinajikita katika kuhakikisha tunapata wataalamu ambao wanafaa kutumikia sekta mbalimbali nchini ili sasa tuende sambamba na mikakati, mipango, sera za kitaifa kwa ajili ya mageuzi ya kiuchumi. Chuo kimejipanga katika kujiimarisha chenyewe kwa kuongeza miundombinu, kuongeza uwezo wa wataalamu wake kwa kufundisha programu mbalimbali, lakini pia kuongeza wigo wa matumizi ya TEHAMA katika nyanja zote za uendeshaji pamoja na ufundishaji. Na kwa hapa pia tunakazia zaidi katika mpango wa kutumia elimu ya juu kuwa sehemu ambayo mtu anaweza kupata taaluma popote pale alipo, hata kama haingii darasani. Kwa kutumia teknolojia tulizonazo, basi tuwe na uwezo wa kutoa elimu na wale ambao wanataka elimu kutoka kwetu waweze kuipata hata wakiwa nje ya chuo. Tunaongeza nguvu pia katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza ustawi ulio bora wa wanafunzi kwa kuwatengenezea mazingira mazuri. Tupo katika mipango ya kuongeza majengo mbalimbali ya dahalia, lakini vile vile tunahakikisha kwamba programu za wanafunzi walizonazo pamoja na organization zao tunazishughulikia ili waweze kukaa katika mazingira mazuri na waweze kufanya kazi ile inayotakiwa hadi kufikia kuhitimu katika vigezo ambavyo vinapaswa kufikiwa. Chuo Kikuu ni miongoni mwa vyuo vikuu vingi hivi sasa 19 tulivyo navyo ambavyo vinatekeleza mradi mkubwa wa kitaifa wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation, ambayo kwa upande wetu sisi pia tumepata sehemu hiyo ya utekelezaji kwa kupata kiasi kikubwa cha fedha ambayo tumeziwekeza katika maeneo haya tuliyoyazungumza, yani miundombinu ya ufundishaji wa wafanyakazi, usomeshaji wa wafanyakazi na wataalamu, ya kuweka miundombinu ya TEHAMA na mifumo inayohitajika, lakini pia kutengeneza programu za taaluma ama curriculum ambazo zitafaa kabisa kuenda sawa na mabadiliko tulionayo kwa kukamata uhitaji wa soko la ajira uliokuwepo. Lakini pia tunajitanua zaidi katika kuhakikisha kwamba chuo kinaongeza juhudi na bidii ili kuweza kuweka ustawi mzuri wa wafanyakazi pamoja na walimu. Katika maonesho haya tunawakaribisha wote waweze kufika katika banda letu la Chuo Kikuu cha Taifa SUZA kujionea wenyewe, kusikia yale tunayoyatoa na kile tunachokifanya, na kuwakaribisha wote wadau wa elimu, ikiwa ni taasisi za elimu za juu, ikiwa ni taasisi za tafiti, ikiwa ni mawahisani, Marafiki na wengine wote ambao wanalipa uzito swala hili la chaguzi bora wa programu wanazotaka katika elimu ya juu.